Kwamba Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu ni kwamba ni wakati ambapo Mungu anajaza ule mtu na Roho wake ili akatamke maneno ya kufunguliwa kwa watu wake. Kwa maana kuna wakati wasikia kwamba umefungwa katika jambo fulani, lakini Mungu ametoa watumishi wake mahali ili wanapoenda kutamka jambo katika maisha yako na ukapate kufunguliwa. Wale ambao wameingia katika kuwa katika mateka ibilisi wakaweze kupata uhuru wa kufunguliwa kwao, ili waweze kupata uhuru wa kuendelea na maisha yao, ili Mungu akaweze kuachilia kibali katika kuishi katika maisha ambayo ni sawa. Kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakapitia ndani ya maisha yako ili Mungu akajidhihirishe ndani yako. Kwa maana unapoishi katika maisha ambayo hayana mapito, napata ya kwamba Mungu kudhihirika kwako inakuwa ni changamoto. Lakini nataka nichukue nafasi hii nikaweze kuzungumzia kisa kimoja ambacho Yesu alienda kumtembelea mtu ambaye alikuwanga amekufa, na alienda mahali pale ili utukufu wa Mungu ukajidhihirishe. Nataka nizungumze kisa cha Lazaro. Nyakati zile Mungu alikuwa amechukua maisha ya Lazaro, ni kwamba Yesu nyakati zile alikuwa katika ministry yake, na ninaona dada mmoja ambaye ni dada yake aliyekuwa mfu, alikuwa anaitwa Martha. Alikuwa ni rafiki mkubwa wa Yesu Kristo, na wakati ule katika hali ya kwamba ndugu ya Martha alikuwa ameaga dunia, alienda na akamwambia Yesu Kristo ya kwamba ndugu yangu ameweza kuaga dunia na hata amekaa sana pale kaburini, na ni kwamba ndugu yangu nilimpenda na amekuwa katika hali ya kufa na hata ameanza kuoza. Lakini Yesu alipoenda mahali pale, utukufu wa Mungu uliweza kuonekana. Na kwa ajili ya jambo hii ningependa tukaweze kulizungumza hili jambo tukiwa pamoja, ili tukaweze kuelewa ni ipi Mungu anayotizamia katika maisha ya mwanadamu. Inaweza kuwa unapitia mambo mazito sana, mpendwa msikilizaji, ikawa ya kwamba uelewi ni lipi linaloendelea katika maisha yako. Najua kwamba kuna watu ambao mambo yao ni kama yamezikwa, kila wanachokijaribu ukifanya unapata kwamba hakina suluhu. Ukijaribu kuanza mradi unapata ya kwamba ule mradi hauendelei. Wengine wamekamatiwa nyota zao na zimezikwa kwenye kaburi. Unapata ya kwamba wakati unapotizama Mungu ni kwamba Mungu ni kama amenyamaza. Lakini nataka nikwambia kwamba mpendwa, haya mambo yanatendeka ili Mungu akajitolea utukufu kupitia kwa mapito yako. Najua kwamba kuna wakati mwingine unapata ya kwamba hauna amani katika moyo wako, hata ndani ya nyumba yako. Wakati unapolia ni kwamba Mungu anaona. Wakati unasikia kwamba unapitia mambo mazito ni kwamba Mungu hajasahau. Na kwa ajili ya jambo hii ningependa nikaweze kusoma mistari michache mahali hapa ili Yesu akaweze kujidhihirisha katika unayoyapitia. Nataka nisome kitabu cha Yohana sura ya 11 naanzia mstari wa 38 hadi 44. Neno la Bwana linasema hivi: basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Martha dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, je, sikukuambia kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hao waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kubwa, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, Huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Bwana apewe sifa. Napenda nilizungumza hili jambo mpendwa, kwa maana najua kwamba kuna watu ambao maisha yao yamefungwa na sanda. Wakati unatizamia katika kuona ya kwamba maisha yako inaenda na mbele, unapata kwamba miguu ya maisha yako ni kwamba imefungwa. Wakati unapofikiria kwamba ni lipi ambalo utalifanya ili ukaweze kufungua kile ambacho kimefunga maisha yako, unaona ya kwamba hauwezi, kwa maana kunalo mambo ambayo yamefungana katika maisha yako. Ningependa ndugu yangu nikuje mbele yako na niseme jambo fulani, kwa maana najua kwamba unaona maisha yako ni kama imefika mahali pa kunuka. Kila mahali unapopitia unaona ya kwamba unakataliwa. Kila mahali unapopitia unaona ya kwamba hakuna anayetaka kujihusisha nawe. Lakini nataka niliseme hili jambo katika nafasi hii, na katika siku ya leo nikatangaza jambo fulani katika maisha yako, ya kwamba maisha yako inaenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Umejaribu biashara sana mpendwa, ukapata ya kwamba biashara yako kila unapoanza ni kama iko katika mauti fulani. Hakuna kile kinachotoka katika ile biashara, hakuna faida yote inayoingia katika ile biashara. Unaweza pata ya kwamba umesoma sana, lakini unapata ya kwamba certificate zako hazina kazi. Certificate zako zimegoma na haziwezi zikakupa hata manufaa yoyote. Unaweza ona ya kwamba wewe ni msomi zaidi, lakini masomo yako yote ni kwamba imekanyagiwa chini. Ni kwamba kunao mtu ambaye ako mahali aliona ya kwamba uko nazo certificate zako, lakini akaona ya kwamba hautaweza kuendelea na maisha ambayo ni ya sahihi. Akaona ya kwamba aweze kukamata hanga zako na nyota zako ili akazifungie katika ushirikina na uchawi, ili usiweze kuendelea na mbele katika maisha yako. Lakini nimekuja katika nafasi hii mpendwa, nikaweze kuachilia jambo, kwa maana ninaenda kukufungua katika jina la Yesu Kristo. Wone sikiza sauti hii na unayetizama katika filamu hii, nasema ya kwamba ni wakati Mungu anaenda kushuka na kutenda ndani ya maisha yako. Huenda ya kwamba unaweza ona ya kwamba unatafuta pesa, lakini pesa zako ni kwamba zimefungwa na mchawi mahali. Pesa zako ulianza ukazipatia mtu mahali, alikwambia kwamba nipe pesa fulani ninunue chai, ukaenda ukapatia mtu pesa nunue sukari mahali, ukapatia mtu pesa zako ili akaweze kutenda jambo nalo mahali, lakini ule mtu ukapata ya kwamba alikuwa ametumwa na kuzimu ili akaweze kuchukua fedha zako akazifungie kuzimu ili usiweze kupata manufaa katika maisha yako. Lakini mpendwa, nataka nikwambia kwamba kama Yesu alifungua mfu katika sanda na akasema nafunguliwa na atembee salama, huyo Yesu ako na nafasi ya kufungua fedha zako siku ya leo zikaweze kusaidia katika maisha yako. Kama utaamini mpendwa, sema amina. Kama utaamini mpendwa, nataka upatie Bwana nafasi hii na ukaweze kuingia katika maombi ukafungue zile fedha zako. Mpendwa wangu, unajua kwamba ulizaliwa ukiwa na nyota ya utajiri mkubwa sana, lakini katika utajiri wako, ile nyota yako ulipozaliwa, kuna watu walipitia katika mikono ya wakunga, na wale wakunga ni kwamba waliweza kukamata nyota zao. Waliposoma katika viganja zao, wakaona ya kwamba ni mtoto amezaliwa katika jamii hii, na ni kwamba ni mtoto anakaa kwamba atakuwa tajiri sana. Wakachukua ile nyota yako na wakaifungia kule katika mashimo za baharini, wakasifungia katika pango za milimani, wakasifungia katika pango za kuzimu, ili ile nyota yako isifanye kazi. Lakini mpendwa, nataka nikwambia kwamba ule utajiri wako ulikuwa umezaliwa nao, ni kwamba Bwana ako na nafasi ya kufungua tena hiyo nyota yako. Ako na uwezo na nguvu za kukurejeshea nyota yako tena. Mpendwa, nataka nikwambie jambo moja. Najua kwamba ni mtu ambao uko na bidii sana katika kutafuta kazi, na kazi yako imefungwa na adui. Kila unapotembea kutoka asubuhi mpaka jioni, ukienda ukitafuta kazi, kila unapofika mahali unakataliwa. Wakati unapotafuta kazi, unapata ya kwamba ile kazi ya kukubali. Lakini nataka nikwambia kwamba nafasi ipo.
Upatie Bwana kila mawazo yako yote kati ya kutafuta kazi, kwa maana Mungu anaenda kufungua ile sada ambayo ulikuwa umefungwa nao miguu yako, ili popote unapotembea usipate nafasi ya kupanua miguu yako na kukubalika katika mahali popote utakapokanyanga. Kumbuka Bwana alisema ya kwamba mahali popote utakapoenda ni kwamba utakubalika mahali pale, lakini kama umefungwa miguu yako, nataka nikwambia kwamba kukubalika itakuwa ni vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Najua kwamba watoto wako wako na bidii sana katika masomo yao. Watoto wako wamefungwa kila wakati wanapoenda shuleni, wanaposoma, unapata ya kwamba hawezi wakakuwa na mwangaza katika maisha yao, hawezi wakaona mwangaza uking'aa katika vitabu vyao. Wakifanya mtihani wao ndio wanakuja nyuma, wakifanya mtihani unapata ya kwamba wao ndio wanaokamatia wengine mkia. Lakini nataka nikwambia kwamba mafanikio ya watoto wako ni kwamba yapo. Ni vile hujajua siri hii ya kufungua sada, ni vile hujajua siri hii ya kutolewa kwenye pango mahali watoto wako masomo yao yamefungiwa. Success yako, mafanikio yako mpendwa, ni kwamba hujaelewa siri yake mahali yamefungiwa. Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana na kuambia Mungu akakufungue. Nawe ni kwamba utaenda kuona mafanikio yako, masomo yote ya watoto wako na mafanikio yako, certificate zao waliomaliza shule watoto wako, na ni kwamba bado wanahangaika. Wao ndio wanaosukuma mgurudumu za mikokoteni, wao ndio wanaotengeneza wengine katika kuwaweka katika hali iliyo sawa, lakini wao ni wasomi bado, lakini hawana mwangaza. Nataka nikwambie mpendwa, kuna wakati ambao inabidi ukae chini ujielewe vizuri, kwa maana maisha ya watoto wako yako mikononi mwako, na ni kwamba ukiyapatiana kwa Bwana ni kwamba Mungu naye ataenda kujidhihirisha mbele zako. Maisha mazuri Mungu alituambia kwamba yanatoka kwake, na ni kwamba tukijipeana kwake kikamilifu, ni kwamba Jehova wetu ni mwaminifu na ataenda kutenda nasi. Naomba mpendo ukaweze kufanya uamuzi siku ya leo, kwa maana Bwana anasema ya kwamba haijalishi ni wapi umefungwa na adui, lakini Yesu anatuamurisha ya kwamba ile jiwe ambayo uliweza kufunikiwa nawe, hiyo mali uliweza kufungiwa, Mungu anasema hiyo jiwe iondolewe. Na kwa maana nafasi iko ya kuondoa jiwe, nasema ya kwamba ukasimame na tukaingia katika maombi, kwa maana lile jiwe nataka likaweze kuondolewa katika maisha yako. Nasema ya kwamba jiwe lolote, kila aina yote ya kizuizi, kila aina yote ya kipingamizi ambayo imekuwa ikipigana na mafanikio yako, imekuwa ikipigana na nyota yako, kila kizuizi chote ambacho kimepigana na ndoa yako, haijalishi ni lipi ambalo limepigana na maisha yako, haijalishi ni jambo gani limesimama kinyume nawe, ukapata ya kwamba upati nafasi ya kwenda mbele za Bwana na kuambia Mungu ya kwamba hili jambo limekuwa stumbling block katika maisha yangu, kila wakati napotembea sioni mwangaza. Lakini nataka nikwambia kwamba Mungu yupo. Nataka nikwambia mpendwa kwamba Mungu yupo, na ni kwamba Yesu anaenda kusimama, ni kwamba Yesu anaenda kujitukuza kupitia kwa machungu yako yale ambayo yamekuwa yakisimama kinyume nawe. Ni kwamba Yesu anaenda kujitukuza kupitia kwa jambo lile. Hiyo jiwe ambayo lilikuwa limefunika maisha yako, ni kwamba Mungu ameshuka na nasema ya kwamba anaenda kusema ya kwamba likaondolewe. Hiyo adui alikuwa ameweka katika kaburi yako, hiyo gurudumu ambayo ni ya jiwe kubwa ambao shetani alikuwa alimiachilia katika maisha yako ili ya kwamba usipate mafanikio. Nami nasema ni wakati mzuri, kwa maana Bwana ameshuka nikanene nawe katika maisha yako. Mungu akanene Bwana akaweze kuona ya kwamba umeweza kuona wokovu wako. Bwana anataka kuhakikisha kwamba hiyo jambo ambalo lilikuwa limefunika maisha yako ni kwamba Mungu anaenda kulishukisha na Mungu kuliweka chini ya miguu yako, ili ukaweze kuona ya kwamba Bwana amekukomboa. Na kwa ajili ya jambo hii nataka nikatamuke neno la ukombozi katika maisha yako. Najua kwamba Bwana ni mwaminifu. Roho wa Mungu aliyemtuma mtumishi wake akasema ya kwamba Roho wa Bwana yupo juu yangu, kama vile kitabu cha Isaya kinavyosema. Bwana anasema ya kwamba Roho wa Bwana yupo juu yangu kwa ajili ya kuenda kunena mambo mema kwa ajili ya wale waliofungwa.
Nataka niseme ili jambo ambalo Mungu amelinena katika kitabu cha Isaya 61. Bwana anasema ya kwamba Bwana Mwenyezi Mungu amenijaza roho yake, maana Mwenyezi Mungu ameniweka wakfu, akatuma niwaletee nikawaletee wanaokandamizwa habari njema, niwatibu waliovunjika moyo, niwatangazie mateka mwamba kwamba watapata uhuru na wafungwa kwamba watafunguliwa. Mpendwa, nataka nikwambia kwamba Roho wa Mungu anapoingia ndani ya mtu ni kwamba ni wakati ambapo Mungu anajaza ule mtu na roho wake ili akatamke maneno ya kufunguliwa kwa watu wake. Kwa maana kuna wakati wasikia kwamba umefungwa katika jambo fulani, lakini Mungu ametoa watumishi wake mahali ili wanapoenda kutamka jambo katika maisha yako na ukapate kufunguliwa. Wale ambao wameingia katika kuwa katika mateka ya Ibilisi wakaweze kupata uhuru wa kufunguliwa kwao, ili waweze kupata uhuru wa kuendelea na maisha yao, ili Mungu akaweze kuachilia kibali katika kuishi katika maisha ambayo ni sawa. Mungu akupendezwa kuona ya kwamba watu wake wanasumbuliwa na mapepo, lakini Mungu naye ametoa watu wake, kwa maana watu wa Mungu sio kukandamizwa na kuishi katika utumwa na dhambi za Ibilisi. Na kwa ajili ya jambo hili mpendwa, nataka nikeze kuomba nawe ili Mungu naye akaweze kufungua maisha yako. Nataka mpendwa ukaweze kuamini ninapoenda kuomba jambo hii, Yesu wetu akaweze kusema katika maisha yako, akakufungua na akafungue familia yako, akafungue biashara yako, akafungue nyota yako, akamuone Bwana akijitukuza ndani yako. Mapito unayopitia najua kwamba ni makali sana, lakini nataka niseme ya kwamba yale mapito unayopitia usijali, kwa maana Mungu anaenda kusimama. Usijali na jambo unayopitia mpendwa, kwa maana katika mapito yako Mungu atajitukuza. Katika kufungiwa kwako kwenye kaburi ya mateso, ni kwamba Mungu anajitukuza kupitia kwa jambo lile, ili shetani naye akaweze kuaibika. Shetani aliyeona ya kwamba amekufungia, nataka aone ya kwamba ameshindwa kupitia kwa yale ambayo alikuwa anajivunia. Kwa maana sisi sio mbegu ya shetani, lakini sisi ni mbegu ya Jehova. Naomba kwamba ukaamini na mimi wakati napoenda kuomba jambo hili. Baba wetu wa mbinguni, nasema ni asante. Wewe ni Mungu mwaminifu na hujawahi shindwa. Yesu wangu, namkabidhi mtoto wako mikononi mwako. Baba.